Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqina innallaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbika innallaha kana bima ta'maluna khabira. Watawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Jana tulizungumzia baadhi ya mambo ambayo kwamba yamefungamana na Surat al-Ahzab, na tukasema malengo na sababu ya kuichagua sura kama hii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kitu anakizungumza sudfa. Mimi na wewe tuweza kuzungumza kitu pole alikuwa hata sikukusudia hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavoianza sura kwa aina yoyote, kwa namna yoyote, kwa mpangilio wote, ana hikma yake ameikusudia kwa nini akaanza vile. Wewe, mimi na wewe tuweza kuzungumza maneno kisha kwambia mmetanguliza, lakini ilikuwa haswa haya ninazungumza sasa ndio nilikuwa nataka niyazungumze mwanzo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwamba nimezungumza tu, lakini haswa ilikuwa mpangilio iwe ni hivi kisha iwe ni hivi kisha iwe ni hivi. La, kwa sababu yeye ajua kwa nini kilima hichi akakiweka hapa, kwa nini hapa huyo akamuita kwa jina hili, kwa nini hapa huyo akamuita kwa jina hili. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, Qur'anan Arabiyan, na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitaka Qur'ani yaiteremshe kwa lugha ya Kiarabu kwa kuwa alijua kutakuwa na lugha zisizokuwa Kiarabu, lakini hazitoweza zile lugha kupambana na lugha ya Kiarabu. Hakuna lugha hata moja ukasema hii angalau imekaribiana na lugha ya Kiarabu. Mpaka leo kuna maneno katika lugha ya Kiarabu huyawezi kuyapatia tafsiri katika lugha zote za ulimwenguni. Mpaka leo kuna matamshi ya Kiarabu, matamshi kama hayo, kuna alfadhi ya Kiarabu mpaka leo hayajapatikana tafsiri yake katika lugha nyingine. Kwa nini? Upana na ukundufu na utajiri. Hakuna lugha tajiri kama lugha ya Kiarabu. Ama lugha ya Kizungu ndo lugha maskini zaidi. Bal utakuta kuna matamshi katika lugha ya Kiarabu yafasiriwa tamshi moja kwa lugha nyingine, lakini ndani ya lugha ya Kiarabu yana maana tofauti. Ukilisema hili halimaanishi hili.
Katika lugha ya Kiarabu kuna matamshi, ukilitamka tamshi kama hili la maanisha jingine. Mathalan katika lugha ya Kiarabu sisi kwetu kijana kuanzia azaliwe ni kijana mpaka atoke katika ujana haitwi tena kijana. Lakini Kiarabu ule kijana kuna radhi, kuna tifl, kuna kwa zile stage ya ule mtoto wakiwa wa kunyonya na aina lake. Sisi kwetu mwana mpaka uongezee mwana wa kunyonya, ona. Lakini Mwarabu akisha kusema radhi ushajua kwamba huyu ni mtoto ambaye hunyonya. Lakini lugha nyingine mpaka uongezee tena kitu cha kuweka bayana kwamba hii ni kitu fulani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hii Qur'ani iteremke kwa lugha ya Kiarabu ili iweze kukutia kitaya wewe, iweze kukufunga kanwa lako, usiweze kupata ila wala kosa kwa upanufu na utajiri wa hii lugha kama hii. Lugha nyingine waweza kwa ni sawa sawa hapa, lakini ungetumia tamko fulani ingekuwa bora zaidi. Ungetumia tamko fulani hapa ingependeza zaidi. Mfano mapenzi. Mapenzi sisi kwetu mapenzi ni mapenzi, na wazungu love love, lakini Waarabu wana maina hayapungui 16, yote yako katika kuelezea kitu mapenzi. Lakini kwamba yale mapenzi ni daraja Kiarabu, Kiswahili mpaka useme unanyonda ule zimshishie zimemchafua chafua, maana yake mpaka ufafanue. Kiarabu utaita neno moja tu, kilima kimoja tu, chamaanisha kwamba ule khalas merengwa, medokwa, metatizika, mebabaika, mejunukwa, yote yameingia hapo, kilima kimoja tu. Sasa na hichi Kiarabu kina kanuni yake, hakendi tu namna hii. Sasa saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutumia tamko wewe kwa wewe kimtazamo wako kana, kwa nini asimuite hivi? Kwa nini asiseme hivi? Kwa nini asitamke hivi? La, ni kanuni ambazo kwamba asili yake yatakaitokea ndani ya Qur'ani. Qur'ani haitungi lugha ya Kiarabu, la, lakini uzuri ni kwamba kila kiliyoko ndani ya Qur'ani lugha ya Kiarabu imekubali ile kanuni iliyoko ndani ya Qur'ani kwa kusema ndiyo Kiarabu, kwa sababu nyinyi Waarabu hamungekuwa na lugha ila aliwapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nyinyi mtakuwa mna kanuni nzuri kumshinda Mungu? Alotupa lugha ni yeye, kisha sisi tuwe tutaiua kuitamka kuliko yeye? Haiwezekani. Sasa ukakuta kanuni zote na kaida zote za grama ya lugha ya Kiarabu zimekubaliana kwa baada ya kuona hata ndani ya Qur'ani, na ndio ukaona anaitunga kitabu chochote cha Kiarabu, ushahidi wa kwanza hutumia hata katika aya imekuja amesema hivi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Ahzab ameanza ya ayuhan nabiyyu, amemuita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa jina mtume mtukufu wa daraja. Katika majina ya mitume, si majina, yani katika kazi ya utume hutumika maina mawili, nabii na rasul. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwachagua wao wawe ni mitume, kazi yao ni yeye tu ajue mimi ni mtume na kazi yangu kuendeleza yale aliyoyaeta yule mtume aliyotangulia, mimi niendeleze basi. Lakini hana sharia ameteremshiwa kuitangaza. Kuna na mitume yeye ametumilizwa na akapewa sharia na akaambiwa sambaza. Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, e mtume balighisha kile uloteremshiwa na Mwenyezi Mungu. Fa in lam taf'al Fama ballaghta risalatak, usipofanya manake we kazi yako ni kubalighisha. Huyu anaitwa rasul. Nabii ni yule alopewa yeye, ameambiwa bwana na wewe ni mtume, lakini huna, si kazi yako kwenda kuambia watu fanyeni hivi. Yani huna sharia, huna katiba umepewa, huna ujumbe umeambiwa ufikishe. We kazi yako ule ulotangulia ni hono hono, wewe sambaza. Sijui mmenifahamu hapa. Saa ingine huweza serikali ikawa kuna kiongozi amechaguliwa, lakini akaambiwa bwana, hey, tayari katiba iko, wewe ni kuisimamia hii iliyoko iendelee. Lakini mwingine akitauliwa akaambiwa haya, sasa wewe umechaguliwa na katiba ni yako wewe, anza sasa. Je, hili lafaa? Je, hili halifai? Je, sijui nini. Na ndio ukaona asharai, dini ni moja. Hakuna dini ya mtume yoyote ile ilikuwa dini ya Kiislamu, lakini constitution zatofautiana za mitume. Ona wakati wa mathalan, wakati wa Nabii Allah Musa ilikuwa mtu aweza kuoa wake atakao. Kwa nini? Kwa vijana wa kiume wametindwa jari moja. Sasa wanawake atastiriwa na nani? Wewe mwambie kila mtu wake, kila mtu wake atastiriwa na nani? Na nyinyi wanaume wamefanya nini? Si Nabii Allah, si Firauni alikuwa yudhabihuna wa yastahiyuna, vijana wa kiume wakiuawa wanawake wataolewa na nani? Sasa nyinyi mnataka mke mmoja mume mmoja, mke mmoja mume mmoja, wanaume wameuawa, hanyi mtaolewa na nani? Sasa wakafunguliwa, fungua mbwa. Oh, wataka tisia, wataka 10, shauri yako hiyo leto. Wakati wa Nabii Allah Isa wanawake ilikuwa kidogo, wakawekewa limit. Hey, huna kuongeza ongeza mambo ya kuongeza. Wale wanawake Nabii Allah Isa waliishi kwa starehe, walikuwa hakuna hofu, mume wangu ameongeza ni moya moya tu, raha ilikuwa ya watamani wanawake wa kwetu. Yae hayo imekwisha, hakuna kubadilisha katiba ya Mungu. Kukaya ummati wa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, wale wanawake wakakithiri. Najua Mwenyezi Mungu ndio anayeweka hizi katiba za mitume, na yeye haeki katiba ila kwa maslahi ya environment ile iliyoko hivi sasa. Usikubaliane na mtu kuja na fikra au na maelezo ati kukwambia wanawake ni kidogo kushinda wanaume. Haiwezekani wala haitotokea. Usikubali. Lau akaja mwandishi yoyote, ihsaiyati wale mwahitaje statistics sijui hao, aseme ati kwa mtazamo wa kuangalia wanawake na wanaume, tumekuta wanaume ni wengi kushinda, haiwezekani. Kwa sababu gani haiwezekani? Hivi Mungu akwambie tuoe wanne kisha situwekee wanne, atakuwa ni Mungu huyo? Mungu atuambia sisi oweni mpaka wangapi? Kisha iwe hakuna. Yaani wewe, walillahi almathalul ala. Mtu na akili yake akwambia bwana, nenda mahala fulani, nenda kuna zitu fulani huzanywa. Ukienda kule mwambia huyu zitu hizi hata maisha yake haziaya huko. Wewe utamtukulia yeye ule mtu? Mtu wewe katika mtazamo wako wamuona huyu ni mtu na maana yake na akili yake na uhodari wake, akwambie nenda mahala, akutoe hapa mpaka China, akwambie bwana nenda kule kuna mashini fulani za kukatia mbao zimetokea kadhaa na kadhaa na kadhaa. Wewe ukaenda mwambie hatuwezi tengeza kamwe mashini hizo, hela utamuona ule mtu ni mtu aina gani? Sasa Mwenyezi Mungu atuambie sisi oweni wake wangapi? Mbona hamuko hamuyapendi mada? Mi pia huicha haitakuwa balayo kwangu, lakini ndio pateni tunene tena. Nataka kama nitaongezewa chumvi kwenye uji na bahati yangu. Kuna mada nyingine zitoleki kwenye darasa, msituonee au tuna challenge sisi. Usione ule ustadhi husema tu kisha utakupiga magoti huko. Mwenyezi Mungu ametaka sisi tuoe wangapi? Wanne. Je, angilika akilini atuambie tuoe wanne na hakuna wa kuolewa? Atakuwa ni Mungu huyo? Kisha wewe ati uje kimbelembele, tumefanya idadi. Wewe lini ulikwenda mahala ukaona majogoo zaidi ya kuku wanawake?
Kila mahala ukienda utakuta jogoo moja wawili, mijike tele. Nenda kwenye mbuzi utakuta beberu moya tu, mijike tele. Nenda kila mahala ukiingia, hata miti. Yaani wewe kwenye ile minazi ukienda unajua kuna fahali mule ndani, lakini wewe huwezi kumuyua. Kwenye mipapayu kuna fahali mule ndani, haitozaa ile mipapayu bila fahali. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini, Mungu asema kila kitu tumeumba mbea mbili, ya kike na kiume, lakini wewe mbeu za kiume nyingi hazionekani. Ala kulli hal, sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku zote unapomuita mtu huwa wataka yule unayemuita ni kama umempa lafti lintibah, attention. Ehe, kuna habari gani? Alamini yeye, naam, niambie, sema kunani. Lakini kawaida lazima anayeitwa aitwe kupitia jina. Haya majina yamewekwa ili kutofautisha baina ya vitu, ndio lengo la majina. Pale unaposema fulani ili ajulikane sio fulani, lakini jina saa ingine huwa limewekwa ni kama jina bila kuangalia ni kweli. Maana mtu aweza kuitwa Said, mtu aweza kuitwa nani? Saidi, au mtu aweza kuitwa Furaha, lakini ni kweli ule mtu mwenyewe ni furaha kweli? Yeye mwenyewe ukimwangalia dhiki saa zote, na jina lake kula nani? Furaha. Lakini kumuita Furaha vipi? Ah, niache bwana. Sasa kwa yeye wewe furaha au si haitokei namna hiyo? Na ukamwona mtu pengine ameitwa Said kama hivyo Kiarabu Said, maana Said maana yake ndio Said, yani ni mtu yasaad, anapata furaha. Lakini wewe ukimuona Said ule saa zote, Said unani bwana? Ah, angalau Ramadhani ingechelewa akaja mwezi ujao bwana, mpaka sasa mimi miezi mitatu hajalipo. Sasa wewe Said aina gani? La, majina saa nyingine mtu ameitwa ni jina tu, halijakusudiwa maana yaliyomo ndani. Na kuna majina yameitwa ni kwa fali, twatarajia sisi twakuita hivi, asa insha Allah taala uwe namna hii, kama alivyoitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdul Muttalib alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Muhammad, akamwambia hili jina lakini sisi kwetu hatulijui. Akasema yeye natarajia awe ni Muhammadun, ni mwenye kuhimidiwa, yani yakthuru khisaluhu alhamida, awe na mambo mengi ambayo kwamba atayafanya watu watamuhimidi. Sasa hii huwa ni fali kumpigia ule mtoto. Na cha kusikitika, majina katika Uislamu ni kitu ambacho kwamba kimezingatiwa. Mimi na kipindi nimekifanya Nairobi cha sambazwa kila siku saa 1:30 katika TV Al-Huda, haki za mtoto katika Uislamu. Kuna kipengele hichi, jina ni haki ya mtoto. Wallahi leo kuna watoto huona haya kutaja lile jina. Kwa kivipi? Pengine lina tarehe mbaya, umwite mtoto Kilopatra, aje asikie siku hiyo kwamba Kilopatra ndio alikuwa malaya mkubwa. Kweli yule mtoto ana uso wa kuinua mbele za watu? Au mwite mtoto ina, akija kulisikia lile ina kwa ule bwana, kumbe alikuwa khanifi mkubwa. Ule kijana umemfanya yeye, umemvunda nini kikosi mbele za watu, amekuwa huona aibu. Ukimuuliza wewe waitwa nani? Naitwa zamani nilikuwa naitwa. Kwa hiyo zamani ulikuwa waitwa na sasa kwa nini tuna mambo ya kubadilishana maina? Sasa jina ni haki ya mtoto, si haki yako wewe baba. Kwanza hapa kuna mambo mawili. Je, mume na mke mwenye haki ya kutoa jina nani? Wewe mke nyamaa. Haya kuhusu mambo ya majina, kwa sababu kijana hahusiani na upande wa kwenu. Kijana husiana na upande atabeba kwetu. Kwa hiyo usinilazimishe mimi niite upande wa kwenu kisha nitafute njia ya kujitetea. Ah, lakini wife. Jina ni haki ya mume. Kusikilizana kuko, kuelewana kuko, lakini kama haki, wajua kuna vitu viwili, haki na maelewano. Mimi naweza kuwa hii simu ni yangu, ukaniambia bosi nipe mimi, nikakupa. Si maelewano, si maelewano, lakini haki ya nani? Haki yangu. Jina ni haki ya mume.
Lakini yule mume si haki yake kujiitia atakavyo yeye, ni haki atunge yule mtoto atakaye kumwita, kwa sababu jina ni haki yake, ataitwa ni huyu. Kwa hiyo mtafutie jina ambalo kwamba jina kama lile kesho akisha kuinukia, waitwa nani? Mimi naitwa Khalifa. Khalifa wa nani? Mimi ni khalifa katika khalifa wa Uislamu bwana. Muona anajiproud. Mimi naitwa Saidina Abubakar, mimi naitwa Saidina Umar. Lakini mwite mtu jina, mimi naitwa Juha. Basi tekesha watu. Tuko. Sasa Uislamu i'tana bil asma, ulizingatia sana majina. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawahi kumuita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa jina lake. Hakuna, huwezi kukuta katika Qur'ani ya Muhammad. Unajua jina la Muhammad katika Qur'ani limetajwa mara ngapi? Mara ngapi? Maana yake wengine walikuwa hata hawajui kamwe. Kuna bwana mmoja aitwa Dr. William Miller, nafikiri Dr. Miller. Huyu kilomfanya asilimu ni kuona Qur'ani imetajwa jina la Isa mara 25 na jina la Muhammad mara 4. Hii Qur'ani ya Isa ya Muhammad. Kawaida kitabu ni changu, chataka kinitaje mimi zaidi ya kumtaja. Sasa hii serikali, aliyomo kwenye serikali atataka kutajwa yeye, atajwa atataka atajwe mwingine? Sasa kitabu mbona hichi ni cha Muhammad, lakini Muhammad mwenyewe ametajwa mara ngapi? Isa ana kitabu chake, mbona Qur'ani hii imemtaja Isa zaidi? Mambo gani haya? Pili, akakuta hakujaliwa kuona jina la Amina. Hu Muhammad hana mama? Hu Muhammad hana mke? Mbona hakuna jina la Khadija, hakuna jina la Amina, lakini la Maryam limejaa ndani ya Qur'ani? Haya si mambo ya kisiasa. Huu si mfumo wa kisiasa, huu ni mfumo wa kidini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwahi kumwita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa jina lake. Utakuta ya ayuha rasulu, ya ayuha nabiyu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapozungumza na wewe, twazungumza na wewe kwa ile kazi uliokuwa nayo wewe. Twazungumza na wewe kwa ile ambayo kwa jina lile ambalo kwamba ni sifa kwako wewe kuitwa kwa jina kama hilo. Angalia mitume mingine Mwenyezi Mungu aliwaita ya Adam uskun anta wa zawjukal, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Hao wote ni mitume, Mwenyezi Mungu awataja parwanja. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Somo Kiarabu, samia ni somo. Sami Kiarabu ukisikia mtu aitwa Sami maana yake ni somo. Mwajua maana somo? Yaani wewe na yeye mwafanana jina. Sasa utakuta mitume wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwa majina yake, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajamuita. Akimuita, yani akitaka kumkhutubu, katika lugha ya Kiarabu kuna ni munada, yani kuna mwenye kuita na mwenye kuitwa. Akitaka kumuita atamuita kwa ya ayuhan nabiyyu, akitaka kumuita atamuita ya ayuhar rasulu. Hii yaitwa khitabun bil alqab. Kidogo hapa tusimame. Katika lugha ya Kiarabu kuna ism, jina, kuna kunia, kuna na laqab. Kuna vitu vingapi? Vitu vingapi hivi? Vitatu katika lugha ya Kiarabu. Ima mtu atakuwa ni jina ism, nitakuelezea jina ni nini, au atapewa ni laqab, au atapewa ni kunia. Ismun ni alam, yani ni kama nembo ya kujulisha hichi kitu ni kadhaa.
Chochote kitakapopewa jina ndilo la kwanza kupewa. Mathalan, mtu aitwe makanika bora, awe ndio jina ameipa. Makanika ni sifa, makanika ni sifa, si sifa? Lakini sisi tunaweza kuikusudia hii makanika, la, ndio jina lake huyo, jina lake aitwa makanika. Kwani hakuna watu wameitwa majina ya kazi na yeye ana kazi ile tofauti? Engineer, hayu yeye engineer haizi kamwe, lakini kwa ndio jina lake aitwa nani? Engineer. Makanika, na hata si makanika, si kwa ajili ya kazi, alipewa tu lile jina. Kuna watu huitwa kocha, kocha jina, kocha sifa. Jamani, mimi nazungumza na Waswahili, kocha jina, kocha sifa, lakini hakuna watu huitwa kocha. Ukimuuliza wewe kocha nini, haizi kamwe. Hana hata kimoja kikochi hicho, lakini jina lake huitwa nani? Boss. Jina sifa, lakini hakuna watu huitwa jina hilo. Sasa sisi tuangalia mwanzo kuitwa, ameitwa jina hilo au alipewa baada ya kuwa na jina? Kile kinachoitwa mwanzo ndio chaitwa jina, bila kuangalia kina alaka gani na matendo gani. La, maadamu aliitwa mwanzo, hilo ndio jina. Alafu sasa kuna kitu kinaitwa laqab, nickname. Nickname ni kila ambacho kwamba ma ash'ara bilmadhi au dhammi, chochote ambacho kwamba ima itakuwa ni sifa kwa yule alopewa au ni tusi. Sisi tunaita hii ni nickname. Ima ni sifa, mkweli ndio hiyo, mkweli sifa ni nickname. Mrongo, kuna mtu angulua mrongo, bali mrongo angalau kidogo, kuna mtu angulua ji Kiswahili ntamu. Au hakuna? Sisi mrongo ni ule mrongo au mrongo, lakini akizidi ule urongo angulua nani? Jirongo. Na kuna mtu ni jina. Muona tofauti? Lakini chochote ambacho kwamba kimepewa, ulipewa ima kwa ajili ya sifa au kwa ajili ya tusi, ma ash'ara bil madhi au dham, kimewekwa lengo kuonekana huyu ni mtu afaa kutegemewa au huyu atana naye. Mathalan Izzuddin, Salahuddin, Shamsuddin, Najmuddin, yote haya ni haya ni nickname. Kwa hiyo mimi Izzuddin si jina kwangu, ni nickname yangu. Jina utalijua wewe sasa hapo. Ukitaka kulijua tuma M-Pesa. Ndiyo rahisi hiyo ya kujua jina la mtu. Umefahamu? Kwa hiyo Izzuddin si jina, ni nini? Inaitwa laqab, nickname. Alafu sasa kuna kitu cha tatu tumesema kuna na nini? Tumesema kuna ismun la laqab na kunya. Kunya ma suddira bi abin au ummin, ikianzwa kwa Abu, Abu Lahab, Abu Jahal, umefahamu? Abu Huraira, Abu Sufyan, Abu Abdallah. Wewe mtoto wako wa kiume aitwa nani? Ali, Abu Ali. Umeona? Waarabu walikuwa wana tabia, ukizaa mtoto utapatikwa jina la yule. Yani wewe sasa utaitwa kwa jina la yule. Wewe sasa mtoto Am Saleh, ante Abu man? Ha? Abu Abdu, ewa. Ahmad wewe? Hudhaifa. Abu Hudhaifa. Haya, namna hiyo. Umeona? Sasa wewe mwende kumwita mwanao Jahali, utakuita Abu Jahali. Nafikiri hapa tumefahamu jina lolote lianzalo kwa abu au ummu. Kuna Ummi Hani, umefahamu? Ummu kadhaa, ummu kadhaa, ummu kadhaa. Haya huitwa ni nini? Kunya. Kunya. Kwa hiyo Waarabu wana vitu vitatu: ismun na laqabun na kunya. Tumefahamu hapa? Ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na jina amepewa ni Muhammad, alikuwa na kunya nayo amepewa akiitwa ni nani? Abul Qasim. Na ndio mwenyewe akisema kullu Qasim dhalim illa abal.
Lakini kisha ana na lakabu alipewa, lakabu hii hakupewa na mtu, alipewa na nani? Allah. Ndo hizi ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil. Umeona? Si za kupewa na yoyote ukataka ni kweli la aliyemuumba ndo amempa majina kama haya. Ya ayuha nabiyyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Kwa hapa tutaona hizi khitabi ni khitab kwa alqab, lakini nickname hizi hawapewi. Wewe huwezi kumpa mwanao kijana nickname ukamwambia huyu utamuita nabii, huyu utamuita rasul, huyu utamuita, hakuna kuita hata kijitume. Haiwezekani. Na ndio hata juzi kuna mmoja asema, kwa nini dini isiyokuwa ya Kiislamu mara utamsikia mtu ana kitabu chake, huyasikia Muislamu hata akapotoka vipi akasema sasa na mimi nina kijikurani changu. Hujasikia hata Muislamu akapotoka akasema mimi sasa na mimi ni mtume. Watu walidai utume wakati wa mtume, lakini baada ya mtume hakuna. Ni mmoja tu, ule mmoja alikuwa anataka kutekesha tekesha watu, akawaambia watu jamani, mimi ni mtume. Wewe ni mtume, eh? Mimi ni mtume. Haya, kila mtume ana miujiza, wewe miujiza yake? Akamwambia mfalme, mimi miujiza yangu naweza kulala na mke wa mtu hapo hapo, nikamtia mimba hapo hapo na akazaa hapo hapo, na kama hamuniamini jaribuni. Lakini sharti apewe mke wa mtu. Mfalme akamwangalia waziri, akamwambia waziri vipi? Waziri akamwambia mimi nimemwamini, asomwamini apewe wake. Mfalme akasema hana heshima, utia ndani. Akatiwa ndani. Baada ya wiki akaulizwa vipi, akasema sijajua, manake Jibrili haingii jela. Nitoweni kisha nitawapa habari. Alikuwa akifanya ni dhihaka tu, lakini kiserious haijatokea kwa Waislamu, kwa sababu Allahu ya'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu ndo anajua mahala gani atauweka hunu utume. Utume hauji tu, haulali wewe ukainuka na mimi ni mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio. Sasa haya majina hizi nickname anazoziweka ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu, e mtume mtukufu wa daraja. Baadaye ya ayuhan nabiyyu, anaye surat al-Ahzab, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ittaqillah, ya ayuhan nabiyyu ittaqillah. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie mtume ittaqillah, muogope? Kwa nini aambiwe muogope? Unajua kawaida kumwambia mtu bwana ogopa ni kwamba alikuwa haogopi, si ndio? Ndio hivyo au sivyo? Ndio au sio? Insha Allah Taala kesho usichelewe, tutakuelezea kwa nini mtume aambiwe muogope. Je, mtume alikuwa hamuogopi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, tuanze na kipindi chetu cha masala. Watu ngoja mwisho mwisho ndo kila mmoja ana masala, nafasi mapema mapema. Naam. Naona leo hakuna swala, ngeendelea na darasa. Naam, haya, bismillah. Mwenye swala akurubia hapa, itapendeza kwa sababu ya maiki. Tuongezeni waya wenye maiki. Waya hauongezeki? Naam.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kuna swali na nukuu hapa limeulizwa kuwa kuna familia ya wenyewe ni dhaifu, ni mafukara.
Naam.
Sasa wana watoto wa mwaka mwaka wale.
Sasa huyu mama amepata ujauzito wa wiki 3 na tayari yanyonyesha. Sasa ana hofu mara mbili, kuwa ya kimaisha ni mazito, wale watoto tayari haezi kuwahimili mahitaji yao yeye na mume wake, na vile vile pia kiafya.
Suala ni kwa je, awefaa kuitoa ile mimba?
Naam, hilo ndo swala.
Hilo ndo swala. Asante.
Naam.
Maana wa ustadhi. Asante. Mungu akubarikie. Haya hutokea sana. Swala lenyewe li repeat na mimi ha? Mimi hupenda liulizwe hapa kwa sababu watu wasione mimi inenea tu. Wajua kwamba kuna watu wameuliza. Yaani mwanamke kuna mashallah, Waswahili hukwambia utajiri wa maskini ni nini? Watoto. Maskini kwa kuzaa baba. Sasa akia nyumbani hana kipumbazi kingine. Wale matajiri wakia nyumbani watakupitia kwenye simu kuangalia vipi malori yamesikilia sijui nini, hata akufikiria mke. Lakini ule akia nyumbani akipambana, akishakupambana na kipande cha papa, baba mtaka mke haone asikie. Lazima wazae. Sasa asema yeye ana watoto takriban watatu, mwaka, mwaka miwili, miaka mitatu. Hichi hakijamaliza kunyonya na tumboni tayari kuna kingine. Hawa hawaisi, hawa walionao walideni mtuzi kardha, hayu atawalisha wapi? Hakuna na mwingine huyu. Ye mwenyewe miskini, hali mzito, hali ngumu, akibakia na huyu hii mimba yamsumbua, kuna na huyu ataka kunyonya, kuna na hawa wataka kulishwa. Je, afaa hii mimba kuitoa? Tumefahamu hapa swala. Mimi nitazungumzia nukta mbili hapa. Na hii ni moja katika hicho kipindi. Hicho kipindi ukikifuata wewe kwa Alhuda utakuta kuhusu mimba. Hii mimba ikiingia, baba ana haki gani? Maana sasa wengine baba, sololo sashika mimba. Sasa uko unataka mfanye nini wewe? Kwani umemtufia mate kitwani? Hayo yote uliyofanya kisha atakasishike mimba. Yaani yeye kuna kustarehe na mkewe, amemalizia hapo hapo kisha sololo ameshashika mimba. Sasa uko unataka afanye nini? Hukumpa maya Zamzamu akanwa. Jamani, si wanaume saa nyingine tuna maneno ya kijeuri. Wewe ulikuwa unataka mkeo afanye nini? Mmekwenda kufanya yote mlioyafanya. Kisha ulikuwa sololo mapema hivi. Mapema sasa mimi wewe shamshuta. Wewe ndani wako humaliza dua. Mimba si haki ya mume wala si haki ya nani? Ni haki ya ule kijana. Kijana ni haki yake sasa naye apate kuishi. Wajua tunenene ukweli, wengi wetu hapa tumezaliwa by bad luck. Baba alikuwa hayui, mama alikuwa hayui, kitamaka washapata uja. Alikuwa hatamani awe ni Zudini, hatamani awe ni fulani, hatamani awe fulani, lakini alhamdulillah tukawapata wazazi wafurahia kuwa na ujauzito. Wanazuoni wamezungumza mimba kama mimba, sawa iwe ni halali, sawa ile mimba iwe si, baada ya miezi minne hakuna namna ya kuitoa. Baada ya miezi minne hakuna ndia ila ima mimba itoke, ima roho ya mama. Sijui mmenifahamu hapa? Yani mama ameletewa, kuna complication fulani, maradhi fulani yamemuingia. Sasa ima atoboe yule mama akiketi na ile mimba, ima mimba ibaki mama aende, au ima mimba itolewe mama abakie. Yani ni dharura sasa kutolewa ile mimba kwa ajili ya kutunga uhai wa nani? Unajua kuna wanawake wengine hupata pressure wakipata mimba, wengine sijui hupata kifafa, wengine sijui tena. Haya yote huja baada ya mimba kushakutiwa roho. Kauliona jana hiki hufura kama lilotiwa hamira. Umefahamu? Sasa kwa kutunga uhai wa mama tutamwambia hapa, toa mtolea mbali wa mimba, usimharibu maisha ya mama. Inshallah Mungu atampa nyingine. Tumefahamu hapa? Mimba ikishakufika miezi minne no, yani huna khiari, ni lazima, ila kwa dharura. Sasa iwe ni dharura tu, kabla ya miezi minne, kabla miezi minne. Hapa ndio wamekhtalifiana wanazuoni. Ikiwa una mubarrir, nini maana mubarrir?
Yani una sababu ya kubalika ki akili. Yani kama hivyo kijana bado mdogo miskini unyonya huyu hayamaliza. Na kawaida takazijana walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini, kijana atakanyonyeshwa miaka 2. Na imethubutu mwanamke akimnyonyesha sawa sawa kijana hapati period, na ikiwa mwanamke hapati damu yake hawezi kupata nini? Mimba. Wewe ukiona wale vijana wamepita na mwaka mmoja, yule mama alikuwa na upungufu ya kunyonyeshaji, hakuna ndia nyingine. Ukiona kijana yote yeye na nduye hawakufika miaka mingapi, jua mama alikuwa ana upungufu wa unyonyeshaji kwa mtoto wake. Hata akikwambia wewe ulikinyonya sana, ulikuwa huliati bubu. Yaani kijana kuliakia bubu si kunyonya. Kwani sisi pale kijana kitoa kibofu, maana yake ni kitu tukiwe kwenye nini? Kile kibofu, amwezi kibofu. Kuna kile kibofu kijana utiwa kile. Ukamwona kijana hunyonya nini mule? Hunyonya hanyonyi chochote, lakini muhimu kwa kuna kitu wapi? Mdomoni. Sasa kuna na vijana wengine hawana zibofu, kibofu chenyewe ni kile ile nipuli ya mama, basi kitu tu mdomoni, havuti chochote. Lakini ni mama ahakikishe, je, huyu mtoto yuanywa, amekunywa, ameshiba. Na alhamdulillah hivi sasa kuna ndia nyingi za kufundisha watu namna vipi watawanyonyesha watoto wao wawe wamenyonya. Na subhanallah, jamanini, katika kunyonya kuna miujiza mikubwa. Wajua, katika kitu peke yake mwanadamu huwezi kukifanya ni kunwa na huku atoa pumzi, huwezi. Hakuna mwanadamu aweza huku yuanwa na huku yatoa. Pale ukivuta, ona, ukivuta lazima na pumzi wazivuta ndani. Ila mtoto mdogo aweza kuvuta na huku akawa yatoa pumzi. Pweke wewe hela shika pua, kisha mwambie mke wako akunyonyeshe, angalie kama ufi. Utakufa, haiwezekani. Manake huwezi wewe huku nyonya kitu wavuta kitu. Hata wewe shika, mwambie mtu atie mrija kwenye tupa kisha avute azuie pumzi, labda hodari kuzamia, haiwezekani. Akivuta ile maana kupumzika ni maana yeye ufanya nini? Ila mtoto mdogo. Sasa ikiwa yule mtoto wamuona kwamba hatopata maziwa kisawasawa nikiendelea na hii mimba, mmoja katika sababu ya kufanya nini? Kuitoa ile mimba. Tuje katika masala ya pili, naogopa hali ya kimaisha. Suala, haya maisha tuwapao ni sisi, atupae ni Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika Qurani. Anasemaje katika Qurani? La taqtulu auladakum, na ile aya nyingine ikasemaje? Hivyo hivyo, min imlaqin, yasema hii ni khashyata imlaqin. Ile aya nyingine wal aya thani khashyata imlaqin, wal aya thani min imlaqin. Aiwa, ايش الايه تقول؟ La, aya ziko mbili zote. Moja ni mtoto, wazazi kuogopa kushirikiana na watoto wao kwa kile alionacho. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qurani, na ndio kaona uslubi wa Qurani, aya waweza kupata aya ile ile, lakini huku imesema wala taktulu auladakum khashyata, na ile aya nyingine inasema wala taktulu auladakum min imlaqin. Kuna kumuua mtoto ili kuna kuogopa kuzaa asishirikiane na wewe, kwa sababu mimi nilonacho hichi nikishirikiana kazi itakuwepo, maanake mimi kilonacho hakinitoshi. Hii ni sampuli. Kuna kuogopa wewe kupata watoto kwamba mimi mwenyewe chakula mimi na kumlisha yeye nitakitoa wapi? Hapo umeona masala tofauti. Mimi ninacho, lakini hichi nilonacho hakistahimili shirika. Sijui mmenifahamu hapa? Mimi nao alhamdulillah, mimi chakula, lakini kumlisha mwingine hakistahimili hichi. Hii ni aya Mwenyezi Mungu ameizungumza. Mwingine aliyozungumza na Mwenyezi Mungu ni kwamba la, Asli sisi wenyewe chakula sisi hatuna, tutapata cha kuwalisha wengine? Hali zote Mwenyezi Mungu amezielezea katika Qur'ani, akatwambia nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tutawaruzuku nyinyi na hao mnaowaogopea kwamba wao watakula wapi, pia sisi tutawaruzuku. Kisha aya nyingine akatwambia nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ona aya zimekuja zikatofautisha. Si wewe huna wewe asli huyui utatoa wapi? Huyo kijana ndio itakuwa sababu ya wewe kupata riziki, nawe yeye na wewe. Angalia Mungu ameifanya vice versa. Yule wa kwanza aliogopa kwamba hichi nilonacho kushirikiana na mwendani wangu haitowezekana. Mungu akakwambia tutakuruzuku wewe na hoyo unayemuogopea. Cha pili, mi mwenyewe sina, mi mwenyewe cha kupata sina, je, nimwe tena mwingine tena si nipate mimi? Mwenyezi Mungu akakwambia tutampa hoyo atakayekuja, na iwe sababu ya kumpa yeye na sijui mmenifahamu hapa. Kuna kupewa mimi na hichi kitakachokuja. Kuna atakayekupewa ni hoyo atakayekuja, lakini akipewa yeye itakuwa ni sababu na mimi kufanya nini? Lakini twaamini sisi Waislamu haya kwamba kila ajaye huja na riziki yake. Sasa ikiwa wewe una imani, jamani, imani si kuswali, imani si kuswali tu. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje, alladhina yu'minuna bilghaibi, kisha ndio wayuqimuna. Kuswali kazi rahisi, lakini imani bilghaibi, kwamba huyu akija atakuja na chake, huyu akija atakuja na mazuri yake, huyu akija atakuja na kheri yake, huyu akija atafunguliwa na milango yake. Hapo hiyo ndio imani. Lakini masala ya kuswali tu, ingekuwa raha sana. Ingekuwa imani kuswali tu, jamani, ni peponi tungeingia kwa wepesi sana. Lakini we kuna dharubu. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ndio kesho kazi iko hapa, ya ayuhan nabiyyu taqillah, kazi iko hapo mpaka wewe uwe ni mcha Mwenyezi Mungu, si mchezo. Wewe utamwona yeye, wewe ulipewa dhamana ya nani mpaka wewe ukae? Hebu niambie, mimi na wewe ni kwa dhamana ya nani mpaka ikaje? Ni wangapi walikuwa matajiri wakapanga watazaa, vijana ndo wakaja wakawafukarisha? Hawatujayaona hayo, hatuyaona hayo. Ni wangapi walikuwa maskini, vijana ndo wakawatajirisha? Hatujayaona hayo. Mipango pangwa na nani? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii Suratul Ahzab kuna masala hapo aya ya 3, watawakkal ala Allahi wakafa billahi wakila. Hapo sasa masala kuwa mimi nitamtegemea kweli Mwenyezi Mungu, sio kumjaribu kweli. Lakini ikiwa ni muoga. Lakini je, hukumu shar'i yafaa kutoa mimba kwa ajili ya kuogopea maslahi ya afya yangu? Ye mwanamke si mimi, yani mimi kutoa mimba, mimi sina mimba. Yani ule mwanamke asema mi mimba, maana wajua saa ingine pia kuna wanawake miskini wakibeba mimba henda asfala safilin, akawa miskini maya mfereji akifunguliwa yeye utapika, akisikia sijui kitu kula, akisikia harufu ya chakula mara ukusikia wewe toka darasani shibu kwambia watu kununua mbuzi unuka mbuzi. Mwanamke mimi toka darasani shibu kununua mbuzi huko kwa yani yule mwanamke Mwenyezi Mungu atusema katika Qur'ani, wa khalaqnakum atwara, tumeumba nyinyi stage by step, kusudi la ule mwana kijana akiingia angekuwa kutoka kwenye uzao wa mwanamume moja kwa moja kwenye uti wa mgongo wa mwanamume moja kwa moja huingia ni kijana, wanawake wengi wangekufa. Lakini ile siku 40, siku 40, siku 40, kisha kidogo kidogo kutiwe nyama, kutolewe mato, kutolewe masikio, zile stage za msumbua. Sasa yeye ndo anaelewa ile mimba. Wewe sio tu wewe mke wangu kitambo tu yazaa, unabeba wewe mara nne. Unaona rahisi tu kuzaa. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Bora ya wewe Yani kusuhubiana naye mtu wa kwanza ni nani? Mama, kisha mama, kisha mama. Wanne ndio nani? Dharubu alozipata. Baba hana dharubu yoyote. Baba hana dharubu yoyote. Oh, mashallah, na enjoy leo. Ngoja enjoy yako itazua bayo. Umefanya mwendani wako kwanza, baada ya wiki tu hana tena kutamani futari, atipikiwa atakachokupikiwa sicho. Sasa ikiwa mwanamke kwenye hali namna hiyo, jamani, kuna wanawake wengine mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia akibeba mimba hawana habari yote mpaka kuzaa, hawana habari yoyote, alhamdulillah. Lakini kuna wengine henda pika, na sisi ndo tumeiua, tulipooa ndo tumeiua wake mama zetu walikula dharubu pale unapomka, mke wangu una nini mke wangu? Kumbe mamangu alikula tabu. Sasa pengine wewe Mungu amekuumba na imani, kuna wengine mibaba mingine ule mwanamke akiwa mume wangu usikia kuchafuka, ah bwana ndakalale kule. Ah, wewe si ndio unafanya hii bahari ikachafuka, kisha yeye umekuwa humtenga. Yake kuna wanaume hawana imani. Wanaume hawana imani na ule mkewe akishika mimba. Wanaume hawana imani watoto. Hii mimi silali hapa, mijana nkulia tu bwana. Mimi ndio kulia kesho nitakwenda kazini. Hawa vijana kwani mmetewa ni wahi mimi? Si ni wewe ndio ulionifanya nitakawazaa vijana? Hana msikitiko hata kidogo. Haifai jamani namna hii. Haifai. Wallahi pale unapokuwa mke wako ana mimba, tena upate mke pengine ni hayo kidogo uko complication, utajua thamani ya mama. Na upate vijana mbatiriri na wewe na imani, ndio utajua thamani ya baba. Lakini na wewe ukiwa kama babako na wewe hutaki kujua, mpe mamako akusaidie, nenda kwa mamako. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo hukumu ya kutoa mimba yategemea sababu. Kabla miezi 4 wanazuoni wametofautiana. Ikipatikana mubariri yafaa, ikiwa hakuna sababu yoyote haifai kwa maslahi ya ule mtoto. Naam. Salam.
Swali langu, tuko hapo hapo katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu asema ma ja'ala Allahu lirajulin fi, ndio anasema kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba mtu ambaye ana roho mbili.
Itakuja tutakufasiria. Aha.
Na siku hizi utasikia watu wanakuambia mimi nina marohani. Utasikia mtu mimi nina rohani, huyu akwambia sijui nina marohani. Sasa huwa ni kuzungumza maneno kama ni kufuru ama ni vipi? Izzuddin, tufafanue.
Kwanza aya na swala lako tofauti. Mwenyezi Mungu anasema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfi. Mungu hajajalia mtu kwenye kuwa na mioyo miwili. Utakuja hii aya tuelezee kwa nini ikasema hii, kuna sababu. Maanake kuna mtu alikuwa akisema mimi naelewa mambo kumshinda Muhammad. Kivipi? Mimi nina moyo miwili bwana. Moyo huweka matatizo, moyo akaweka mambo ya furaha. Kwa hiyo mimi si mixi mambo. Umenifahamu ha? Rohani kitu tofauti. Mtu akinena rohani haneni ana moyo miwili wala ana figo mbili. Ana rohani tu. Ha?
Rohani, roho mbili.
Ana rohani, hakusema ana roho mbili. Ana rohani. Ana rohani. Hajasema ana roho mbili. Wala hakuna mwenye rohani akasema ankufa rohani mmoja sasa bado rohani mmoja. Akaenda wamekwenda pamoja. Au shawahi kumwona mwenye rohani akasema au ule alokufa ni ule rohani si mimi. Mimi nimerudi. Lao mtu akaja nyumbani kwenu alokufa akasema hodi nani? Mimi fulani. Fulani wewe ulikufa. Alokufa ni ule rohani wangu, mimi niko. We utaambia na wewe mfuate huko huko. Rudi. Kwa hiyo masala ya rohani ni kitu tofauti. Rohani ni kiumbe Mwenyezi Mungu amewaumba na wanaweza kuingia kwa binadamu na wanaweza kumathiri mwanadamu na wanaweza kumpelekesha mwanadamu kwa njia au kwa namna ya tofauti tofauti. Ila kuna wa kweli, kuna na wengine warongo, huifanyisha tu, hawana lolote ukweli. Kuna wengine ni urongo, ni kuitia tu, kuact. Na hii haswa siku hizi wamekuwa wenye kuact ni wingi. Lakini rohani ni kitu ambacho kwamba kiko kimethibiti, na kuna rohani. Wajua hakuna asokuwa na rohani. Wateni niwaambie kitu kimoja, hakuna asokuwa, ila rohani wako saa ingine huwa amekubaliana na wewe mukawa ni kitu kimoja.
Saa ingine utapata rohani sasa tofauti na wewe, au wewe watakumpeleka yeye sivyo atakavyo yeye, ndipo pale mkapeleka na mbio. Sijui mmenifahamu? Mmefahamu hapa? Hakuna asokuwa na rohani. Kwanza ili tulielewe. Hata mimi pia nao. Kwani mimi nani? Si mimi kama nyinyi. Hakuna asokuwa na rohani, ila saa ingine ule rohani ulionaye huwa amekubaliana na wewe mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Wengine ukata njiani, ndipo pale sasa ukamwona mtu sasa usumbuliwa. Na saa ingine sasa ni hayo, ukapata rohani, we rohani ulionaye hapendi kuoa, kila ukioa. Wengine uidai tu, mimi rohani wangu hapendi, mimi rohani wangu apenda kutukana, siku ukitoa makofi atatetea akili. Wewe rohani wako kutukana watu tu, hajui kusifu watu, siku ukitoa makofi ndio utajua. Kwa hiyo rohani uko na masala ya mtu kuwa na moyo miwili, hiyo ni masala tofauti na tutakuja kuielezea inshallah kwa tafsili. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa kuna maswali matatu.
Naam. Haya ya online.
Je, yaruhusiwa kumkisi mke wako mbele ya wazazi wako? Itakuwa ni umemvunjia heshima ama?
Haya, huyu uliza suala, hukumu ya mtu kumkisi mkewe mbele ya wazazi. Jamani, ni hizi kisi ziko aina mbili. Kuna kisi ya heshima, kuna na kisi ya mapenzi. Mimi nataka kutoka kamkisi mke wangu hapa, hii yaonekana bila shaka ni kisi ya nini? Ya heshima. Lakini eti mmeshikana midomo kwa midomo, huu kukosa adabu. Tuko kuna kisi ya heshima, kuna na kisi si ya heshima. Mmemshumu mkeo hapa au yeye mke yuwatoka, haya mume wangu akanishumu hapa, bila shaka hakuna hata mmoja ataona kwamba hili ni jambo wamelifanya kuonesha tiwa na love. Kitu kitakachoonesha mbele za watu kitakachowapia kwamba wana respect, au sio? Ndio, sio? Lakini kushumiana ati vile uko airport mshikane midomo namna nini, muna mahala nyinyi mmekosa faragha, nendani huko shikana na miguu. Ya akhi, kuna watu wengine huifanya. Mimi kuna siku moja nakumbuka mwanzo mwanzo wa kuoa, kuna mbea mimi mtu nilikuwa kwenye twenda mahala mimi na hali yangu, naambia ustadh, si umeoa juzi, mbona mshikane mikono? Kaambia ndo maana yake tukishikana mikono ndo akhi, watu watajua kwa mapendana. Kaambia mimi sikuoa watu wajue, mimi nataka yeye mke wangu ajue. Wate tuwe mbali, hizi simaku kuvutana, tukiingia chumbani hakuna nafasi ya kusalimiana, tukula surukiana kama. Lakini wewe mmeshikiana mikono, mkifika nyumbani kila mmoja ule ndao zake kule, ule ndao zake kule. La, haya si mapenzi. Safari moja kuna bwana mmoja alikwenda kutembea kwenye zoo. Unajua zoo? Zoo Kiswahili huitwa nini? Mbuga ya wanyama. Lakini wale wanyama wenye kufugwa kwenye makontena, yale ya kutiwa kwenye makontena. Akapita mke na mume, wakapita mahala kaona mayondra, mume na mke wenyewe wameambatana kukisiana. Akapita mahala akamwona simba fahali limeekelea huku na simba ko limeekelea huku. Yule mke akamwambia mume, mume wangu mimi nataka tuishi mimi na wewe kama wale mababuni, yani mayondra saa zote. Akamwambia wale ni show off tu, nkuionesha tu maisha mazuri ni yale ya simba. Akamwambia kivipi wale bwana, kila mmoja kivyake? Akamwambia ngoja nitakuonesha. Akaenda mpaka kwa wale manyani, akatukua koko ya koma akairusha. Mume alikula kona huku, mke akala kona huku, hataki kujuana. Akaenda kwa simba pale, akirusha lile simba likaruka kwa upande wa mke ili kufanya nini? Kumdefense. Akaona, ameona haya ndo mapenzi ya kweli. Wale washishieni, lakini ilipotokea unyama kila na kuna watu utaona wameshikana wenyewe utembea njiani, gari kipite kikanyaga tu pa mineral water, umzengea mke wangu kwa wewe nawe bwana, kisha yeye ndo itetea, salala jina yangu baba iko, kumbe aluruka kabarabara ya kwanza yeye. La, kuna mambo hayataki. Waiwa si ushuhuda wala si alama ya kuatiwe wampenda sana mke wako ndiani, mara umemshika mbele za watu ndio umemkisi. Alama sana ukiwa wewe na yeye, kuwa wewe na yeye kweli. Idha kunta fi amrin fakum fihi, wakati ukiwa na mke wako khalas, fafihi ma fajahid. Hapo sasa tumefahamu ha? Lakini wewe muko na watu Heshimuni watu, heshimuni mazingira, lakini muko peke yenu, nyumba peke yenu, kila mahala mustawe mahala maalum. Umenifahamu ha? Naam. Aha.
Swali la pili, nilikuwa naomba dua, kwa bahati mbaya nikasema niepushe na jahannam na janna, lakini katika moyo wangu nilikuwa nataka kusema niepushwe na jahannam. Vipi hukumu yake?
Azema huyo ameomba dua akaomba makosa. Uzuri uliomuomba ni nani? Allah. Licha ukasema e Mola, mathalan umeshika tembo huna, Mola niepushe na moto. Kweli Mungu atakuepusha na moto? Wewe uteremsha mma, moyo mma upija shizi kisha kwa Mungu usitutie motoni. Ha? Kama utii wewe atiwe nani? Sasa uzuri uliomuombaye ayua ya'lamu sirra, kabla huyalisema lile ulisemalo, yeye ajua nia yako iko wapi, ajua malengo yako ni nini. Angalia ule sahaba alipotelewa na msafara na ngamia wake, alipompata akamwambia Allahumma anta rabbi, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, wewe ni mtumwa wangu na mimi ndo Mola wako. Wewe ni mtumwa wangu na mimi ni Mola. Lakini alikosea kwa ajili ya furaha, lakini Mungu mpaka tumewekewa kwenye hadithi kwamba akhtaa min shiddatil farah, alikosea kwa furaha nyingi. Kwa hiyo hakuna makosa. Mungu ajua nia yako, wewe una nia gani? Kwa nini ukaomba hilo? Kwa nini ukasema hilo? Kwa nini ukataka hilo? Za nyingine mtu kwenye mimbari aweza kuomba. Siku moja nakumbuka mimi watu wako kwenye mimbari, shekhe akaomba inshallah Mungu ajalie hapa ambaye hayaolewa aolewe, na wote wanaume watu waamini. Ni amina tu. Hamuolewa nyi wanaume mtaka kuolewa vipi? Lakini yeye alikuwa kumbe ataka kinyume, ambaye hawajaoa Mungu ajalie. Mungu ayua. Lakini haimaanishi wakitoka wale tena yule mimbari watakwenda kuolewa, la. Haina neno. Naam.
Je, hufaa kumwangalia mtoto kama baba?
Kumwangalia mtoto?
Kama baba.
Sijafahamu hilo swali. Yaani mimi nimwangalie mtoto si wangu lakini nimwangalie yeye kama mimi babake.
Hapa ndivyo ulivyoandika.
Yaweza kuwa namna hiyo? Yaani mimi naweza kumlea mtoto ambaye si wangu nikamlea kama babake, nafaa kumlea kama babake, lakini nimlee ajue kwamba mimi siye. Na hapa ndipo yatakuja katika Suratul Ahzab, ud'uuhum li abaihim. Haifai mimi mtu kwa mtoto nimlee mpaka jina, nimpe jina langu kwa kuamini nimemlea kama babake. Yeye aweza kuniita baba kama heshima, lakini aniita ni baba kama heshima. Si makosa kumuita asokuwa babako kumuita nani? Baba. Lakini ni makosa kuitakidi asokuwa babako kuwa ni hivi vitu viwili tofauti. Hata sengine waweza mjukuu wako akakuita nani? Baba, tena ni mjukuu wa upande wa mtoto wako wa kike. Wajua mtoto wa kiume si sawa sawa, babu ni baba, au sio? Lakini mtoto wako wa kike wewe ni baba? Sijui mmenifahamu? Mtoto wako wa kike ameolewa, amezaa mjukuu wako, lakini ule mjukuu amsikia mamake akikuita wewe nani? Baba, na yeye atakuita nani? Lakini wewe babake. Ha. Lakini haina makosa kuitwa. Makosa ni kuitakidi huyu ni baba naye si baba. Sijui tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa vizuri? Naam. Ha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza, je, yafaa kufuturu kwa mpango wa kando?
Ehe. Kwanza sijui, wajua mimi sijawahi kujua maana kufuturu kwa mpango wa kando. Ingependa yeye atuelezee. Ana experience na mambo hayo.
Katika kusawirisha, yani una hawara, ni mtu ana hawara, si ndio? Mpango wa kando si ni hawara? Yani si mke, ni mwanamke amemweka. Je, naweza kwenda kufuturu kwake? Wajua sisi kama Waislamu, innamal amalu, mimi naweza kwenda kula kufuturu kwa ndugu wangu wa kiume, lakini nimeenda kufuturu kama kumbe mimi na ule mke wa ndugu yangu kuna relation fulani, labda ilikuwa twapendana, tuna love. Sasa hana ndia nyingine, amenialika yeye, amenialika mimi kama shemeji yake, lakini ukweli wa mambo ni bado nikalimini mpenzi wake, anipenda, lakini haiwezekani, ashaolewa na ndugu yangu. Ni kweli si kweli? Si wapi mfano kwamba wangu yatokea haitokei hiya? Yani wewe wampenda mwanamke mukapendana, akaja brother yako akakuhijack, ikabidi wewe ufanye nini? Umezee, huwezi kumwambia, wao waozeshwa, wewe hutaki kusema, na wewe na ule brother yako pengine hamuna connection, kwa maana brother yako yakuchukulia hivi hivi. Tena brother akakwambia, waonaje bwana, mimi mzee ananiambia ni muoe yule bwana, muonaje msichana ule bwana? Ah, mashallah, msichana ana heshima, ana adabu. Wasikitika, ona ngoma yako yatukuliwa. Sasa yule akakualika, ni kweli yeye amekualika kama wewe ni nani yake? Nyi hamuko. Amekualika kama nani? Kama shemeji. Lakini je, kweli wewe ndio kufuturu kama nani? Ex. Mtamwita nani? Ex girlfriend. Ex girlfriend. Manake muna ile ule msemo kama huba hakuna basi hisani hukumbuki, basi ngaa tukumbuke ile hisani yetu ndo futuru. Sasa ule ni mpango wa kando ha? Lakini lililowapeleka ni lile lile la kukumbuka mpango, innamal amalu. Sasa we mpango wa kando umeenda kwa lengo gani? Mathalan mpango wa kando ana futari, amealika watu na wewe akakualika, tegemea innamal amalu binniyat. Lakini wewe ndo asli ule maadamu ni mpango wa kando, utakuwa futari umpae ampae nani? Nani? Tena cha ajabu wale mipango wa kando pewa futari nzuri zaidi kushinda ya nyumbani. Nyumbani ununuliwa nyama ya mbuzi ya 500, ya mpango wa kando akanunuliwa nyama ya mbuzi ya 600. Kama iko nyama ya mbuzi ya 600. Mpango wa kando ajabu, una gharama. Mimi sikwambia hayo ukasema ustadhi kumbe ayua, huelezwa nyi wenyewe huja mkanielezea. Msiniambie mimi sina mpango wa kando wala sina hata mke wa pili. Ha? Mpango wa kando kuingiza wa mimi aje, hana neno, amejua kwamba mimi sina, simetangaza wazi hapa paruanja. Kwa hiyo haifai. Angalia popote ambako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje, faman ittaqa shubhati faqad istabraa. Pahala pana shubha wewe usende. Hata mtu kwa amekualika wewe ukaona hapa maana kukualika si hapana lillahi taala, tutakuja wallahi hapa kwenye suratul Ahzab hii ni ittaqillaha. Wakati tukiichambua maana takwa Allah, wewe wenda kula kwa fulani kwa lengo gani? Nia yako wewe kumsapoti fulani kwa nia gani? Wewe kuwa na rafiki na fulani, ittaqillaha, takwa katika urafiki, takwa katika relationship, takwa katika tutachambua nukta baada ya nukta, ndo ujipime sasa. Wewe sema leo umealikwa na governor, leo umealikwa na senator, leo umealikwa na shekhe, kila mmoja kwa lengo gani? Kuna takwa ndani yake? Leo umealikwa na rafiki yangu, leo umealikwa huyo rafiki kwa lengo gani? Yatakuja yote hapa, yatakuja. Naam, haya,
Shekhe wangu Azedini, swala langu la kwanza lina A na B na C.
naam, naam, ehe,
Swala langu la kwanza ambalo naulizia mimi kwamba tupu ya mwanamume inaanzia kwenye magoti mpaka kwenye kitovu, kama sikukosea.
naam, Naam.
Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu Izzuddin, mimi hapa msikitini na baadhi ya misikiti mingine nishawahi kuona mtu amekuja msikitini kuswali na hizi fulana zilizoingia sasa, kumeandikwa nambari 50, nyingine majina maplayer, shaona bwana, na mambo mengineyo.
Naam. Naam.
Sasa fulana ile kama kamisi, akainua mikono Allahu Akbar, haya makwapa yote yako wazi mpaka huku kuko wazi. Shekhe wangu Izzuddin, iko swala pale ama hakuna swala?
Naam.
Umenipata vizuri hapo?
Nimekupata.
Swala langu la pili ambao ni B, Mwenyezi Mungu madhambi yote wasamehe isipokuwa shirki. Shirki peke yake ndio hasamehe. Sasa swala langu laja hapa, tumpata mwenzetu ataka kusilimu, Mjerumani ama Mfaransa ama mwingineo yoyote, ameupenda Uislamu na ataka kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini sasa huyu mzungu kama ni Mjerumani kama ni Mfaransa, huu mwili wake wote ameuchora vituko vituko, amechora simba, amechora nyoka, amechora kila sehemu. Na sasa ule wino aliojichora nao katika ule mwili wake akajifanya blackboard, hata ukatumia acid haitoki.
Naam.
Ukasema ngao utamtoa na acid ufute yale manyoka manini manini, ushafahamu.
Umeshafahamu? Tatu.
Sasa huyu ikiwa yuataka kuswali avae jalbabu ama aswali nyumbani kwa, nafikiri umenipata nakupata.
Nimekupata.
Nikimalizia shekhe wangu wa Izzuddin, sisi ambao tunaswali na viti pale nyuma, mara nyingi sana utakuta mtu akuja msikitini kuswali amvaa suruali mharisho, suruali manake haivutiki juu
Naam. Na fulana haivutiki chini.
na fulana haivutiki chini.
Sawa.
Sasa akikaa katika tahiyatu, kila akijaribu hunufa nyuma wote waonekana, yani ile akili yake iko kwenye ile suruali yake, manake hata hayuko kwenye swala, manake aona watu wamuona huku nyuma saa yote yeye yuko. Iko swala ama hakuna swala?
Asante. Suala la kwanza ni watu kuja msikitini na vest, makapwa wazi. Asema tupu ya mwanamume ni mabeina sura, ni kitovu na magoti. Napenda mimi ifahamike kitu kimoja muhimu sana. Kuna shurutu sala, kuna na adabu sala. Kuna sharuti za swala, kuna na adabu za swala. Sharuti za swala, satrul aura, ni kustiri tupu. Na tupu imetajwa ni kwamba ya mwanamume ni mabaina sura wa rukuba, baina kitovu na magoti. Lakini hii tupu tunayokubali kwamba naweza kuswali nayo, mimi siwezi kukubali kuketi mbele ya binti yangu ambao na mimi hii tupu hii imeambiwa mbele ya mama, mbele ya ukhti, mbele ya binti, mbele ya khalati, mbele ya amati, ni hiyo hiyo mabaina sura. Yani ina maana mimi nikivaa nguo kifua wazi na magoti, kuanzia magoti kwenda chini wazi mbele ya hawa, sina madhambi, lakini heshima hainipi ikiwa mbele za watu kama hao. Bila shaka tumekubaliana sisi kwamba tupu ya mwanamume ni mabaina sura. Ina maana mtu akifinika kitovu na magoti yuko tupu huyo? Mbona hamunijibu? Hayuko tupu. Wala mtu hawezi kuambia bwana jistiri bwana wewe uko tupu, ikiwa umevaa kitambi kiko kwenye kitovu mpaka chini. Kweli si kweli? Lakini wewe umekaa nyumbani kwako na kitambi kiko na kitambi tu huku wazi. Mtoto wako akwambia baba, gavana yuwagonga mlango, utavaa fulana uvai? Nijibuni. Kwani uko tupu? Kwa nini? Nijibuni, kwa sababu gani ndio ukavae? Je, Mungu? Je, Mungu hufaa kumvunjia heshima? Sasa kuna sharuti, kuna na adabu. Ikiwa huyu mimi Si heshima kumtokea hivi. Je, Mungu? Na ndio Mungu akatuambiaje katika Qurani, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Na tulito mzee naja, yoyote atakaye kuswali amevaa leso hata kitambi, leso ameifunga yula kitovu, swala yake imeswihi. Kama swala imeswihi. Tuko makwapa wazi, mabubu wazi, madamu mwanamume kuswihi imeswihi. Lakini tuko mtu saa ingine huangalia na heshima. Ni heshima wewe kusimama mbele ya Mungu namna hiyo? Yapendeza wewe na mbele ya Mungu kusimama? Lao ungekuwa mbele ya viongozi ungesimama namna hiyo? Na hapa tuliwahi kutoa kisa, mimi ukitoa kila leo kisa hichi. Baba na mwana bali kifanya kazi ya gereji. Baba na mwana wakifanya kazi ya gereji. Yule baba kila ya dhuhuri ikiadhiniwa hungia choni akaoga, akabadilisha ile nini overall, akaenda zake. Akimwambia yule mtoto, mtoto mwambia, ah, baba hiyo ngukalifishana tena, dharubu hizi uoge ubadilishe nguo, kwani maadamu nguo tahara hazina neno, naye swali ni mimi, unaoswali ni moyo si nguo, au sio? Baba mwambia au ndio. Basi kila siku, lakini baba hachoki kumwambia mwanangu, si badilisha hata usioge wewe, badilisha tu ile overall. Ule mtoto hasikii. Mtoto nembo yake kila siku, baba inaoswali, unaoswali ni moyo si nguo. Siku hiyo baba wamekwenda msikitini kuswali, walipomaliza kuswali akamwambia, ah, mwanangu, si nimesahau leo tumealikwa chakula lunch na governor. Kwa hiyo tukitoka hapa direct twenda zetu kwa nani? Ah, baba itabidi lazima nikabadilishe, takwenda yeye kwa governor. Akamwambia si lilalo ntumbo au nguo? Yaani ukabadilishe nguo, kwani enda ukula kule kwa governor ni nguo au ni tumbo? Au sio? Ule kijana akakliki akasema, baba hapa ametaka kunitanabahisha, ikiwa kwa Mungu siku zote mimi nakataa kubadilisha, leo kwa nini kwa governor nataka kwenda kubadilisha nguo? Kuanzia siku hiyo, angalia namna gani alimtukua kihikma. Ikawa ule kijana naye kila siku akitaka kwenda kuswali yatoa ile overall, yavaa nguo nyingine akaenda kuswali. Nini? Hishma kwa ajili ya swala, hishma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala ya swihi. Lakini na wewe unayekuja na zivesti vesti, hasa ulimwengu hunu, ulimwengu kuna mitaikuni mingi, ukitembelea na zibubu bubu wazi, shauri yako. Hakuna ulimwengu umekuwa hatari uno. Ulimwengu umekuwa muovu uno. Watu wamekuwa angalia na zifua, kama hata wanaume wamekuwa angalia na zifua. Una kifua ule unyonyesha au anyonyeshi, la haula. Mwanamume pia wewe atakuyua unyonyesha au anyonyeshi, hatari, ulimwengu umekuwa muovu. Kwa hiyo ndo na yani nguo umevaa vizuri pia. Jamanini, hebu tuateni tuswali. Kuna watu wamekuja amevaa vizuri lakini amevaa nguo Chelsea. Mimi nitakufikiria Chelsea uko mwananga. Wewe umekuwa uko ndani ya swala, sasa uifikirie ile line up, sijui ndo mwaita nini? Ha? Table. Kila mmoja cha kunena sionekane yote, sote hapa watu wa mipira. Tusisitane. Hutafautiana tu, kuna wengine hunena timu yangu akifungwa hati hali pressure, kuna wengine hatujali na wafungwe kila siku, shauri yao. Asa wao walipwao, ukamwona mtu ana ghaira ataka kupigana kesho, akipata simu nyingine senti nyingi zaidi ufanya nini? Utoka wewe bure ketiani. Yeye alipwae kesho utoka wewe bure uketiani. Sasa usiye na mafulana yako ya mipira ila msikitini, tuate tuswali. Mkaya mtatushawishi fulana imeandikwa player kwa mkumbuka. Huyu zamani alicheza timu gani? Huyu zamani kisha, ingawa mimi nakwambia wewe uswalio usitazame, lakini mwanadamu hatuwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Nana Aisha, niondolea hii pazia. Naye ni nani? Kwa sababu pazia ni kishawishi. Angalia mimi niliwaambia hapa msikitini hakuna ruhusa kuweka kalenda mbele, kwa sababu saa nyingine unaona hizi saa msikiti wangu tu huoni, umeona saa mbele?
Baraka sasa mtu swali mmechelewa mitingi bado kidogo tu kuanza. Nikanena sasa wewe swali kupiga chabo namna hii. Lakini hatukukuwekea saa mbe kusudi ili isifanye nini? Isikushawishi. Kalenda wakali 25 Jumamosi yao itakuwa 20 29 au mshahara mara itakuwa Jumamosi. Zile zishawishi tumejaribu kufanya nini? Kukuondolea. Sasa na wewe usituletee zishawishi za fulana au kia basi ngalai vae vice versa. Na pia hapo hapo ndio utanipa mushkili zaidi, sijui ya Manchester, sijui ya timu gani ya fanana fanana fanana, hii ya fanana fanana na Arsenal, ni ile Arsenal ya zamani, sijui ya fanana fanana. Ya nini? Ukitaka kuswali hela wewe. Kule India katika kitu kizuri mmekiona, wana nguo extra. Yaani kama wewe umekuja na nguo sampuli sampuli, wana mashati meupe. Tukua utavaa, utaswalia, ukimaliza utalivua, utaliata pale pale. Wale wenye msikiti ndo wana kofia zimewekwa extra. Lakini huku kwetu jamaa akivaa ndo atatoka nalo baba. Walivyokuwa korofi. Kwa hiyo swala la kwanza, swala imeswihi. Swala la pili, tatu. Awe Muislamu asiwe Muislamu. Tofauti baina tatu kwa Muislamu na sio kwa Muislamu, kwamba kwa Muislamu haifai kule kufanya, lakini akifanya akitubia, kwa nini asikubaliwe? Mwanzo nazungumzia kama tatu. Tatu, awe Muislamu asiwe Muislamu. Muislamu tofauti ni kuwa hafai kufanya tatu, lakini akifanya tatu akitubia, kwa nini asitakabaliwe? Sasa haitoki, afanye nini? Ndo haitoki basi, ndo kama mtu sasa. Wewe ngoja, umepata maradhi, umefanya paku namna hii. Paku, si kuna watu hufanya maradhi mapaku namna hii, akafanya jikovu ghafula namna hii, ndo tumwambia nini afanye nini? Avae jilbabu chembe choe mwenyewe? La, wala asione unyonge, bal lao tukampata na mwenye tatu hodari kusomesha Qur'an, utamtia msikitini? Sio ka msikiti gani, imamu gani ule imamu wote matatu. He he he. Tatu iko kwenye mwili. Kwani ni wangapi mili yao misafi na roho zao chafu? Hakuna. Kuna mashehe wangapi mahodari kwa Qur'ani, lakini haneni na ule, haneni na ule, haneni. Faida yako na Qur'ani ile nini? Si tunataka roho safi, hatutaki mwili safi. Roho safi ni muhimu zaidi kuliko kuwa na mwili msafi. Kwa hiyo asije mtu akaona dini yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Alislamu yajubu ma qabla, Uislamu hufuta kila lilotangulia. Saidina Khalid bin Walid alipokuja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, lakini mimi nimekorofisha katika Uislamu. Na alikorofisha kweli, nimekorofisha ya Rasulullah, sijui hata nimwambie nini Mwenyezi Mungu. Akamwambia alislamu yajubu ma qabla, Islamu hufuta suluhu. Wewe sasa hivi umeisha kuja katika Uislamu very clean, very clear, huna hisabu hata moja. Kuna Myahudi alisilimu wakati wa vita za Uhud. Siku ile vita vya Uhud yeye ndo amesilimu. Kwa bahati aliposilimu vita tayari na yeye akaingia. Huyo ameingia peponi. Mtume akamwambia, mwayua kuna mwendani wenu ameingia peponi na hajawahi kumsujudia Mungu. Ameingia peponi na hayawahi kusujudu, hayawahi kunena Allahu Akbar, sami Allah, hakunena maisha yake. Mesilimu, mwingia kwenye vita za Uhud, mmekwenda kuuawa, hoyo uko zake peponi. Subhanallah, angalia Mungu. Sasa amesilimu mtu ana tattoo, hakuna tena kumwambia bose, ukiweza kuvaa kujistiristiri, ukivaa uweza kuvaa joto hili umvalishe mtu magloves, feel free, mwata ivalia atakavyo. Nakwambia lao akaya hapa akaomba kutoa hutuba Ijumaa, tutampa. Tatizo likuwa hakuna tatizo, ila we Muislamu tutakwambia usifanye kitendo kama hicho, usifanye mambo matatu, na ukifanya hisabu wewe na Mungu, lakini ukitubia sitakwambia umetubia kwa Mungu. Suala lingine kwamba Mwenyezi Mungu hufuta hasamehe ila ushirikina. Hapa napenda ni watu wafahamu kitu kimoja. Wakati tukinena Mwenyezi Mungu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna kufa, makusudiwa ni kufa. Afaye kwa kwenye ushirikina hasameheki, lakini hata mshirikina, mganga namba 1 ulimwenguni, Kitubia maadamu uko hai, Mwenyezi Mungu atamkubalia. Mungu hamfutii ushirikina aliokufa nao. Ukifa wewe ulikufa ni mshirikina, hukutaka msamaha, no way ya kupata msamaha. Narudia tena, mshirikina yoyote, mchawi yoyote, mganga yoyote, ikiwa hatotubia wakati wa uhai wake akafa na hali kama ile, hana ndia ya kupata toba. Lakini akitubia, waya asisamehewe? Kwa nini asisamehewe? Yoyote atakayekuomba msamaha, sio maana inna Allaha la yaghfiru, hasamehe hata akiomba msamaha. La yaghfiru imata mushrikan, Mungu hasamehe akiwa atakufa hali ya kuwa yeye ni mushriki. Tuko lakini lao akatubia. Masala ya mwisho ni masala ya muharisho. Wenye kuswali fulana hazishuki tini na suruali hazipandi. Si masala ya kuswali tu, hata kutembea jamanini, lazima sisi Waislamu na sisi katiti hela, angalieni, tuweni na hazm, tuweni na murua. Wanawake wana yao na sisi wanaume siku hizi tuna yetu. Unajua jana ya kiume siku hizi utia lens. Ukaliona jana la kiume ukitena ukisangine ukimuuliza wewe mbona macho yako namna na allergy. Yani allergy hufanya macho akabadilika kwa buluu namna hiyo. Vijana kiume utia lens. Vijana kiume utinda nyusi. Vijana kiume ufanywa facial, sijui angula hiyo facial ile. Ne nani la, msiogope, hatakwambia wewe. Ha? Kuna ile zidude upatikwa huku kisha zikaambuliwa kwa nguvu. Wax. Ha? Wax, ankulwa wax. Tena henda kufanya mpaka sehemu za siri wasipokuwa na heshima. Ukamsikia mtu, wewe ulijileta nini huko eh? Akhi, na wanawake henda akatanuliana. Jamani, haiambiwa kwamba mwanamke afaa kumwangalia mwanamke tini. Sijui imekutoka wapi kwamba mwanamke atakwenda kujifungulia miguu mbele ya mwanamke, amwenda akampatike miraba, sio akampatike amwandike hina mpaka mahala sehemu nyingi. Mpe mumeo basi angalau. Yaani haifai mwanamke kumtanulia mwanamke mwandani wake uchi uchi. Sisi tumekatazwa wanaume kuketeliana uchi, sisi wanaume kwa wanaume, na wanawake pia hukumu ni hiyo hiyo. Na kuna wanaume wayua wake zao henda kufanyiwa mambo kama hayo na wasijali, kana amfanyiwa na mwanamke. Sasa kifanyiwa yaani ni dharura. Wewe umeambiwa ikiwa masala yahitaji matibabu ndio tafuta mwanamke, lakini masala tu ya kwenda kufanyiana usafi, umpekee mwanamke mke wako anataka mtanulie mwanamke, mambo yamepita mipaka. Kwa hiyo nguo tuangalie. Nguo nyingine jamanini hazina murua, nguo nyingine hazina heshima, nguo nyingine ni hayo mtu kumwambia. Na siku hizi ajabu, zamani mimi ndukoko hata ndugu zangu hawajui chupi zangu. Siku hizi chupi watu ndo, siku hizi mtu hununua chupi kuionesha. Hela ni akili ni wazimu. Chupi ilikuwa suruali ya siri, sasa imekuwa chupi ndo suruali ya dhahiri. Yaani chupi lazima iwe yula suruali. La haula wala quwwata illa billah. Zamani wewe ukivaa suruali ukahakimisha isionekane. Siku hizi wewe huvaa chupi ili huvaa suruali ili ipate ioneshe chupi. Wajua hizi suruali za siku hizi hata kuanzia hapa kwenye mapaja hapa ndani hapa mpaka hapa kiunoni fupi, usifanye kusudi fupi ili zisipande juu. Zamani suruali kwa ungeweza kuipandisha mpaka hapa yule kitovu, kweli si kweli? Maana ile suruali mpaka upatapo mifuko ina saizi kama hii. Lakini suruali siku hizi mpaka kwenye mifuko ni saizi kama hii. Kusudi isifike juu. Nini? Kuna chupi itaziba gapo. Kuna mambo mengine hata mwenye akili yoyote hakubaliani. Subhanallah. Akhi, lakini mwajua kwa nini yawe haya? Hawa vijana wao lugha yao kubwa wao wataka freedom. Wewe freedom, kichwa chako huwezi kunyoa mpaka unyoe design ya fulani. Nguo zako huwezi kuvaa mpaka yeye ataka freedom kwenye dini tu. Ah, nyuma shekhe mtaka kutawala. Sio tutaki mambo kutawaliwa tawaliwa. Ulimwengu mwingine siku hizi kila mtu feel free. Mrongo. Huwezi kuvaa nguo ikiwa siku hizi nguo ni za kubana, wewe huwezi kuvaa za kubana. Zamani kulikuwa kuna ile mabilbota ile. Si ndio alamini? Mabilbota na masantana ile.
Huwezi wewe sasa yao suruali zile za kubana mwahitaje pencil. Suruali ni pencil, wewe uvae ile suruali tangulia naja ikiitwa namna hiyo. Maiwa kama alikuwa kuna tangulia naja. Maana wewe tangulia suruali kisha mimi miguu naja. Hakuna. Wewe huwezi kuweka afro. Hakuna tena aweza kuweka. Siku hizo wamekuwa na zikili kisha na kumsingizia mtume ati suna ya mtume. Wewe witri uswali wataka suna yenyewe tu. Hoyo aliweka yenyewe namna ile ati kisha kuambia mtume bwana aliweka bwana. Wewe witri uswali, Jumatatu ufunga, Alhamisi ufunga. Wa mtume amezihusia swala hizo, mbona usifanye? Wewe kufunga yenyewe tu. La, kuna mambo mengine lazima jamani Waislamu tufunguke akili. Kwa hiyo yule mwenye kuvaa namna hiyo, nguo ikiwa imepanda mpaka ufa wa matako umeonekana, swala yake imebatilika. Mwenye safina atuambiaje? Wankishafu aura in lam tustar halan, na kufunukwa na tupu ikiwa haitostiriwa hapo hapo swala hubatilika. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, kuna bwana mmoja alioa, baada ya kuoa akapata safari. Akakaa kule, baada ya mwaka mmoja anataka kurudi. Akampigia simu mke wake, mimi leo naja, jiandae.
Naam.
Sasa jamaa haraka haraka alipofika, anajua mke wake ashampigia simu, ashajiandaa. Alipofika hakutaka kujua, nimeshikwa na njaa, akala chakula. Baada ya kula chakula, Allah akaruzuku kizazi. Je, hii hapa itakuwa hukumu yake ni zinaa na huyu mtoto atakuwa zinaa?
Si ni mke wake?
Katika yule alipofika, afwan nimesahau. Alipofika akawa yule mke wake si alokuwa yuko chumbani, ni mtu mwingine, ni mwanamke mwingine. Sasa hakuzingatia kwamba ni mke wake.
Ikitokea, yakitokea hayo ndo nitakupa hukumu. Yaani wewe ungie chumbani ustarehe na mtu siye mke wako, na ule mke naye uketizie siye ni mumeo, ye huona ni mume na wewe huona ni mkeo.
Na
Ah, jamanini. Hiyo sinema hiyo, sinema hiyo. Mimi sina tatizo, tukua namba yangu, ikitokea ndo nikupe jibu.
na.
Hatari. Jamanini, si chakula mezani kwa utakula tu. Ah, ndio nakwambia. Wajua usio katika fikihi tuna kaida. Mimi nimesoma fikihi alhamdulillah. Kuna masala mengi yametajwa, lakini nakwambia ni kwamba lao yakitokea. Ona, bal sisi tuna kitu twaita watu ishubha. Watu ishubha ni vipi? Watu ishubha ni vipi? Mimi na wewe ni ndugu pata, na tumeoa wake pata. Sawa? Mimi na wewe ni pata na tumeoa wake pata. Mimi nitakupa mfano ambao kwamba wakubalika, huo wako ni mbali. Mimi nitakupa sasa, mimi na wewe ni pata na tumeoa wake pata. Mimi niko safari na mke wangu na wewe uko zako Mombasa. Nimetoka zangu Dubai, tumekuja na mke wangu tukashukia. Sasa mimi nikamwambia, wewe umetupangia chumba, sisi tutalala chumba cha wageni, sawa? Kisha akaniambia bro, twenzetu out. Tukatoka mimi na wewe huku wake zetu ule mke wako wewe akanena, kuwalaza chumba kile bwana, maskini watoka safari, wate tuwapishe chumbani kwetu. Sasa mke wako, mimi najua mke wangu tutakuwa yuko kwenye chumba cha wageni, lakini mke wako akabadilisha mipangilio huku na tusieleze kwamba tukirudi watatueleza. Wewe mke wako akatoka akaja chumba cha wageni, mke wangu akaenda chumba chako. Mimi niliporudi, mimi kule tuko, si tuko out kwamba tutarudi pamoja. Mimi kule njiani nikamwambia bro, mimi nimechoka bwana, hata mimi nende zangu kapumzike. Ah, basi kuna neno, funguo si wewe unayo funguo, wewe nenda tu. Sasa mimi najua nimetoka, nimemwacha mke wangu atakuwa chumba cha wageni. Mimi nikiingia sauti mimi na wewe twafanana, na wale sauti, na wale ni ndugu wafanana. Mimi nikija nikapata raka mbili za witri. Hii yawezekana au haiwezekani? Umeona iko karibu, ingawa ni taabu, bila shaka kutakuwa kuna kitu lazima cha tofautiana, kwani wale pata ufanana kila kitu mpaka hoko mpaka hoko. Lakini wameitaja wanazuoni kwamba ni masala.
Sasa huyu mke mimi nikafanya hilo kwa bahati, na wewe ulipokuja ukaenda kule ukapata raka mbili. Sasa hawa wake wote lazima wakaeda. Sasa ili eda laitwa eda la watu ishubha, ni kwamba lau wakapata mimba vijana wa halali, mimi nitakuwa nimemzalisha mkeo. Sasa mambo mmoja amzalishe mmoja asizalishe, hapo ndo tatizo. Umeona? Sasa sharia hii wamesema ni mimba ya halali na eda lazima likaliwe kiasi. Umenifahamu ha? Lakini hiyo tu ya kutoka tu kuja Naam.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanywa sihri na Yahudi, alifanywa sihri na Yahudi, akateremshiwa wahi kama afanywa sihri.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mimi na wewe tukifanywa sihri tutajuaje? Na wahi hakuna tena.
Haya. Suala, mtu atajuaje kuwa amefanywa sihri? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanywa sihri aliteremshiwa wahi. Mtume alikiteremshiwa wahi kwa kila kitu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yani kawaida ya mambo ya kiwasia kiubinadamu ilikuwa ni wahi. Na hapa pia tutasoma katika kisa cha Surat Al-Ahzabi, wakati kwamba Mtume kuna mambo alikiulizwa, ya Rasulullah, hii mipangilio izungumziao ni wahi au ni strategies ya kivita? Ikiwa ni wahi, sisi hatuna comment, lakini ikiwa ni mipangilio tu ya kivita, kivita haitakiwi namna hii. Ona namna gani kiongozi aweza kuambiwa na anaweza kufanya nini? Kusikiliza, kulitia maanani na kusikiliza na kukubali ile aelezalo, sema basi mimi ndo lead of the leader. Ameitwaje yule kiongozi wa viongozi? Hana ina kizungu. Haya, almuhim. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporogwa alijua aliletewa wahi. Mimi na wewe tutajuaje? Alhamdulillah. Hata mimi nimeshazungumzia dalili za kuwa wewe una hasad na dalili za kuwa wewe umerogwa na dalili ya kuwa wewe umepata. Unajua kuna vitu vitatu, kuna sihr, kuna na sha'wadha, kuna na ain. Sangine mtu ni ito tu, umepigwa ito, umepata ito. Sangine umerogwa hasa, saa ingine umepata hasadi. Na zote zina ishara na zote zina alama, na tukianza kuzizungumzia hapa itakuwa matatizo, na pengine kuna na watu wana maradhi ya wasiwasi, maanake kuna nyingine haziko kote. Wajua shati ukubali wewe binadamu, kuna mambo lakini si kila jambo likutokealo ni hasadi. Saa ingine laweza kuwa ni hasadi, saa ingine laweza kuwa ni sihri, saa ingine laweza kuwa ni aini, ni ito. Hivi ni vitu vitatu tofauti na kila kimoja kina ishara yake, lakini mara nyingi hivi vyote vitatu huja mara nyingi huja kwa yule mtu ambaye kwamba khalas hana dhulma, yani hali mali ya dhulma. Wewe ula mali ya dhulma kisha gari likipasuka ati ni hasadi. Ya akhi, wajua sisi saa nyingine kuna misemo ya Kiswahili twaizungumza ni makosa. Wewe unyanyase watu, wewe udhulumu watu, kisha watu wakikunena neno mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Miti mingine na nyoka yu si matunda. Sasa mti una nyoka utafanya nini? Utakumtoa ule nyoka? Kweli wewe una matunda? Wewe una mijoka. Lakini sasa tumekuwa roka nitukia mti mwenye matunda lazima upigwe mawe. Wako si matunda, wako nyoka, una mti tutaka tuwatoe. Sasa wewe mali ya dhulma ni wewe. Wewe mali ya mirathi umeikalia wewe. Kisha gari ikipata pancha hasadi. He, Mungu akutese kwa lipi? Yaani Mungu hana ndiye akutesa ila hasadi. Kwa hiyo hasadi ni mtu una istikama katika dini. Huli haramu, huli dhulma, hunyanyasi watu, hupokonyi watu, huli mali ya mayatima, huli mali ya hichi na hichi. Yaani wewe hujanyang'anya. Haya, hapo ndo tukutie katika screening ya hasadi, tukuangalie ni hasadi gani ulioipata. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia nyumba uketizio ni mirathi, wewe umewaruka watoto nduzo, umewaruka nduzo. Gari utembelealo umemruka, umemtia chanda cha ito babako.
Sijui nini umemtia. Maana kinachoita watu siku hizi hata hakiwasumbui. Wa zamani kwamba mtanga waito, siku hizi mtanga ufuta. Masala haiwawashi, shati watie acid. Watu wamekuwa wakorofi. Watu wamefunguka siku hizi. Sasa wewe umekharbatisha, yani kila akluhu min haramin wa malbasuhu min haramin wa ghudhiya min haramin fa anna yustajaba lahu. Matatizo yasikupate kisha taka napata hasad. Ulikuwa unataka upate nini mpaka uangamizwe kwa Firauni ndio uone kwamba ya akhi, hasadi si haraka. Si kila anaoteguka ni hasad. Si kila anaofura uso ni hasad. Si kila anaofura tumbo ni hasad. Si kila anaotokwa na meno ni hasad. La, ndo mwanzo. Si leo wewe ukiwa na maradhi waambiwa nenda kafanye nini? Nenda kafanye scanning ya piga scan ya kichwa tuangalie nini. Manake ukiangalia damu iko sawa, ukiangalia pressure iko sawa. Sasa nataka piga scan. Na wewe ukienda kwa watu wanaokujua wakakaa na wao, lakini shati uwe muwazi. Akuuliza vipi, lakini wewe biashara yako ufanyao wafanya biashara gani? Wewe biashara zenyewe ni hizo za majaku majaku. Mali ya kaunti umeala wewe. Kisha utakati ustadhi, wallahi kwanzia niate kazi kaunti, matatizo yameniandama, wallahi hasadi ziniendeme. Hasadi wewe kula mali ya watu utaka ni hasadi hizo na ni rada ya Mungu. Wewe umekatia umekula mali ya watu kikweli kweli, kisha sasa hivi umekuwa usema nini? Hasadi. Sasa Mungu alikuwa akupatilize wapi wewe? Hela na wewe mwenyewe Mungu alikuwa anataka kupatilize wapi? Basi yani wewe usibabaike, mwanzo kabla usihukumu. Napata hasadi. Mwanzo tutakwambia wewe jiangalie nini ni hayo, umeanguka choni huko. Nena hasadi hiyo. Umekanyaga sabuni ulikuwa unataka kufanya nini wewe? Uambate? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo jawabu lako umelifahamu ha? Jawabu utajijua vipi? Nenda kwa anayejua yale maradhi, nenda ajue ile tatizo, atakuelezea hili. Si watu waenda siku hizi alhamdulillah kuna watu wa kuwasomea. Huyu akasomewa tena usikie uwe kwa jopo moja, utiwa kama zile bisi za bofu. Kuna nyingine zikalipuka mapema, si ndio? Kuna bisi za hakuna hizo bisi za mabofu, popcorn, sio? Zingine ukapika mpaka ukimaliza ukakiona kuna moya vile vile kama ulivyoitia ikatoka vile vile, kwamba haina jini, haina sihiri, haina chochote. Maanake usikie hupigwa uweke wa speaker wale wakasoma Qur'ani, basi wa kama popcorn, moya moya akaanza kulepuka. Naam.
Mimi nilikuwa na maswali matatu.
Bado moja tu litatosha time.
Swali la kwanza ni kuhusu janaba ya mwanamke mwenye umelala naye na si mke wako, huwa inatoka baada ya siku ngapi?
Naam.
Alafu swali la pili ni mwanamke mwenye bibi yako, mke wako mwenye yuanyonyesha, yuaruhusiwa kufunga? Na swali la tatu, kwa mfano umeoa alafu ukasikizana na mke wako, labda mahari yake ni kama tuseme msahafu juzuu, alafu msomeshe dini mpaka ijue, alafu tuseme umekamilisha hizi mbili, hii moja ya kumsomesha dini haujakamilisha mpaka umekufa, hukumu wake huwa ni vipi?
Suala lake huyu ameuliza kwamba janaba la zinaa la kaa siku ngapi? Wallahi mila ina tabu. Mila ina tabu. Hey, janaba halina tofauti la zinaa na lisokola zinaa. Ukioga dhambi mpaka utubie. Ama janaba kama janaba, alozini na alooa janaba huisha pale pale akioga. Anayeoga litakwisha, asooga halishi. Tumefahamu hapa janaba la zinaa, sawa zina yenyewe ni tendo au maneno. Manake pia sengine janaba la zinaa ya maneno. Mtu mwanza, kuna watu waweza kupiga story, kuna watu ni mahodari kwa story, wakakupiga story mpaka ukaona umefanya wewe. Kuna na watu waweza ukafanya na ukajiona hata huyafanya kitu. Ni utegemea uhodari wa ule mtu, au sio? Sasa janaba lolote utakalokulipata kwa njia yoyote, ukilioga litakwisha, hukulioga halishi. Na napenda kuwatanabaisha wanawake, hakuna kuoga janaba bila ya kuosha nyee.
Na kuosha nywele lazima hakikishe maji yamefika kwenye nini? Ugozi. Ye mwenyewe atakuwa ajua, usiwe mimi lazima mfumu mwenyewe. Wewe mwenyewe wajua nywele zako, kila mmoja ana nywele zake, au sio? Wengine nywele zao zingine hazifiki, wengine nywele zao hufika, ni yeye mwenyewe ajijua. Naam, swala jingine hapa ameuliza ni kunyonyesha. Mwanamke akiwa anyonyesha afaa kufunga? Haya masala mmezungumzia sana, tegemea mwenyewe. Saumu ikiwa ya mbana atakula, saumu ikiwa hambani ataendelea na saumu. Swala la mwisho aliouliza ni la amemuoa mwanamke wakakubaliana juzuu au mswahafu na amsomeshe dini. Yahi, kuna taarifa haikubaliki. Mimi nitakusomesha dini, ehe, umsomeshe dini iye. Manake mimi mpaka leo si mimi tu kutolewa darasa, mpaka leo mimi usoma. Na mimi sasa yao mmekamilisha 50 mpaka leo usoma. Sasa msomesha mke wako mpaka lini? Na kuna wazee wangu mpaka leo nao wafanya nini? Usoma. Mimi hapa alhamdulillah mmekamilisha 50 na mpaka leo usoma. Sasa utamsomesha mke wako mpaka lini? Tusitezane shere, mwambie nitakusomesha Safina au nitakusomesha Risala. Lakini mwambie nitakusomesha dini, mpaka lini hiyo dini? Uko. Umenifahamu ha? Ukimwambia nitakusomesha dini, dini ni kubwa kushinda umri wangu na wako. Sasa maneno amekufa, sasa fanya nini? Nataka kumsomesha kaburini. Na masala nitakupa mswahafu, nitakupa wakati wa harusi. Mahari yangu mimi ni Qur'ani. Nataka hili neno, mahari yangu mimi ni Qur'ani. Amekusudia Qur'ani au mswahafu? Kuna mahari yangu mimi mswahafu. Mswahafu tunaujua ni hunu. Hunu unaitwa nini? Mswahafu. Hunu ni mswahafu. Ni tofauti kumwambia mtu nitakupa mswahafu na mahari yangu nitakupa Qur'ani. Kila mswahafu ni Qur'ani, lakini si kila Qur'ani. Sijui mmenifahamu? Kila mswahafu ni Qur'ani, lakini si kila Qur'ani. Sasa nitakupa Qur'ani, umekusudia nitakusomesha, nitakusikilizisha, nitakuhifadhisha. Tunataka tafsiri. Nitakupa mswahafu, shika mswahafu. Hayo kwisha, meshakuwa. Lakini ni kweli upeana miswahafu au tuteza shere tu sisi pale msikitini? Manake wewe utaambia mtu bwana, kuna harusi msikitini pale, alafu tukitoka tutakwenda Jubilee. Hela awalozeshana kwa miswahafu peka na Jubilee. Gharama ngapi zile Jubilee? Lile Jubilee lenyewe tu kulikodisha bei gani? Hoyo kweli. Maana kukupa mswahafu sisi twajua maana ya mswahafu kwamba hii harusi haina gharama, sio hasara. Sasa si hasara yeye kwake, mtu zenti anazo, lakini ni kuonesha sisi kwamba hii harusi haina gharama. Sasa gharama tukitoka hapa Jubilee, ni kweli harusi hiyo haina gharama? Ulikuwa taka hiyo ikiwa ina gharama, ikiwa ya Jubilee ulikuwa taka gharama ziwe ni iwe ni kweli haina gharama. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Naam. Haya, tumalizie hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wako naomba utueleze kuhusu Nabii Daniel na utupatie uthibitisho wake.
Nabii Danieli ndo nani?
Daniel.
Kizungu si muyui. Kiarabu angulai? Ah, si usinene tu Daudi, ndiye Daudi. David ni Daudi. Ah, Danieli. Mimi siona katika Nabii Danieli. Ajuae nitamtafuta. Nitamtafuta inshallah kesho tutalielezea. Bila shaka hangeuliza ila kunaye nabii anaitwa Daniel. Inshallah kesho inshallah. Naam. Kuna wengine hapa ameomba dua. Sema tuwaombee dua inshallah. Sisi huomba kabla ya darasa na tutawaombea inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma rabban nas idhhibil bas ishfi anta shafi wa afi anta al-muafi. La shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Nasallallahu al-karim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yu'afihim. Nasallallahu al-karim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yu'afihim. Nasallallahu al-karim rabbal arshil azim an yashfiyahum wa yu'afihim.
Allahumma afina waltuf bina wafana wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafatil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Hii dua tunaoleta hivi sasa yaitwa duaul karbi, dua ya dhiki, dua ya kero, dua ya matatizo. Usidharau, na ukiwa mtu atatusaidia atolee sadaka, tufanye vipepa tuvigawanye kwa watu. Inshallah kama mtu atajitolea atee kama kadi hizi. Dua yenyewe ni hii, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Si uileta mara tatu, husaidia sana. Sisi hatujui, uona sisi nyimbo tu haya, lakini muhimu tuishikilie. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsantum.